Katika maisha inawezekana wale wanaotusaidia kazi, ima maofisini kwetu, makazini kwetu, majumbani mwetu, ukamuelekeza mkapishana, ndivyo, alafu ukajikuta yamekutoka maneno mabaya. Na haya yapo sana, na hasa kwa kina mama wake zetu. Anatukanwa mtu mpaka inatukanwa na familia yake, anatukanwa mtu mpaka na chakula anachokula. Hawa wasaidizi wenu, watumishi wenu, wafanyakazi wenu, ma house girl na wale ambao mnawafanyisha kazi, ikhwanukum, ni nani? Ni ndugu zenu. Ja'alahumullahu tahta aidikum, Allah amewafanya wawe chini ya mikono yenu, mnawamiliki. Aliyepanga ni nani? Ni Allah. Akakufanya wewe, kakufadhilisha, kakupa kipato, ndio maana umeweza kuwa na mtu yuko chini yako unamsaidia, lakini bado ni mwanadamu kama wewe, mchukulie ni ndugu yako. Kisha akasema faman ja'ala Allahu akhahu tahta yadihi. Fundisho sasa, yule ambaye Allah atajalia ndugu yake awe chini yake, yani chini ya usimamizi wake na uangalizi wake, falyut'imuhu mimma yat'am, amlishe katika kile anachokula yeye. Jaribu kujiuliza, wasaidizi wetu kwenye familia zetu tunakula nao? Bali wengine wanalishwa makombo, kisha kula wakamaliza, kile kilichobaki ndio kinakusanywa, ndo anaitwa mtumishi, nenda ukale. Haya mambo yapo kwenye familia nyingi. Mtume anasema waliyulbishu mimma yalbas, na amvishe kile anachovaa. Wala yukallifuhu min al'amali ma yaghlibuhu, wala asimkalifishe kazi asizoziweza. Mpe kazi kwa kadiri ya uwezo wake. Lakini sisi ni matusi tu. Wewe unafikiri pesa ninakupa unakula ya bure bure, na pengine pesa unayompa ni kidogo sana. Tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ebu geuza mkanda au geuza picha hii kwamba iwe kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria hivyo, ndio maana yuko kwako anafanya kazi. Geuza picha upande wa pili uangalie kama angelikuwa ndio binti yako, hali yako ni ngumu kama ile hali aliyonayo mpaka wazazi wake wamemtoa aje kwako. Sasa ndio binti yako yuko kwa watu anafanyiwa hayo unayomfanyia. Hii hali inakuridhisha? Kama haikuridhishi, lazima uchukue tahadhari. Kwa hiyo katika mambo ambayo tunanasihiana, ukiwa na mtumishi nyumbani, dada wa kazi tunawaita, mpe nasaha mkeo, anaweza akakuingiza motoni.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.